Na muungano wa wanaume wa kanisa Katoliki umeandaa mashindano ya mziki ukiwashirikisha wanaume kutoka maparokia 10 katika kaunti ya Kiambu. Mashindano hayo ambayo yalifanyika katika kanisa la St. Martin de Porres Karuri yanalenga kusaidia kukabiliana na changamoto ambazo zinawakumba katika jamii. Mwanahabari wetu Sam Amani na taarifa hiyo.
Kwa mjibu wa mmoja wa walimu wa mziki wa wanaume hao Lawrence Njuguna maarufu Mwalimu Kinyozi, japo shughuli hiyo imekumbwa na changamoto tele, idadi ya wanaume waliojitokeza ni ya kuridhisha.
Kufunza wazee si kazi rahisi, kuwafunza kwa sababu saa zingine unafunza mzazi wako na wazee ndio wanakuwaga na mamlaka, mambo mingi, ndio wenye boma. So kuwafunza inakuwaga kazi ngumu, wengine hawajawahi hata kuwa kwa kwaya. Sasa unamfunza kutoa sauti, kufunua mdomo, kusimama kwa stage, kushikana na wengine na kushikana pamoja, alafu kuangalia mwalimu. Lakini wamejitahidi sana katika hii dikania ya Kiambu.
Kuja shirikiana na wanaume wengine na utapata furaha. Hizo stress watu wanasema wako nazo, hii ni njia moja ya kuondoa hizo stress.
Kwa upande wao, washirikishi wanaume katika kanisa Katoliki Dayosisi ya Nairobi wanasema sherehe hizo zilianza mwaka 2017 ambapo muungano huo ulikuwa na wanachama wapatao 1000 pekee, ila sasa umeendelea kukua.
Improvement in the association through this exercise of the festivals. We started in 2017, and at that time we were about 10,000 registered CMA members. But as at now, because of how many have been able to come together, we are talking about close to 35,000 commissioned CMA members. So this song has brought men together.
Huku muungano huo ukiendelea kuwasajili wanachama zaidi, umempongeza askofu mkuu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo kwa juhudi zake za kuwaleta pamoja wanaume kwa kanisa Katoliki.
If you look at it, this is where we are at St. Martin de Porres Karuri, and you can see the number of men that have participated. These people are business people. Some people are also employed. They got permission to come to sing. It's completely very challenging. And this one we do not attribute it to our own initiative. We are seeing the heart of God in it.
Katika mashindano hayo, kanisa la St. Stephen Gachie liliibuka mshindi kwa alama 89, huku kanisa la Holy Family Mugumo likiwa la pili kwa alama 88, likifuatwa na kanisa la All Saints Riara kwa alama 87. Sam Amani, KTN News.
Na mtazamaji, ipo haja kwa